Jina ninaitwa Geva Bernard Mohamed Lyenda. Sasa hivi ni afisa habari wa Chadema kanda ya Pwani ambaye nimetia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani. Nimekuwa mwanachadema wa kawaida, lakini nimewahi kushika nyadhifa tofauti tofauti. Nimewahi kuwa mratibu wa Chadema Students Organization, yani CHASO, wale wanafunzi wa vyuo vikuu. Mimi niliwahi kuwa kiongozi wao kwa hapa Dar es Salaam, lakini niliwahi kuwa mweka hazina wilaya ya Ilala wa Chadema, nikaja kuwa katibu wa Chadema wilaya ya Ilala, lakini niliwahi kuwa katibu wa makamu wa rais kwenye uchaguzi wa mkuu wa mwaka 2020 ambaye makamu wa rais wetu alikuwa Mheshimiwa Salum Mwalimu Jumaa. Kama nilivyosema, sasa hivi ni afisa habari wa kanda ya Pwani, lakini nimetia nia ya kugombea nafasi ya wenyekiti wa kanda ya Pwani na leo ndio nimerejesha fomu zangu baada ya chama kutangaza na deadline yetu ni kesho. Mimi nimeona sina sababu ya kusubiri kesho. Leo nimerejesha fomu yangu. Kwa nini nimeamua kugombea? Kanda yetu ina changamoto kadha wa kadha, na kama mnavyojua Dar es Salaam ndio kitovu cha nchi na kanda hii ipo Dar es Salaam, na chama chetu kanda ya Pwani ni kama kanda muhimu sana kuliko kanda nyingine zote hizo tisa. Maana jumla chama kina kanda 10 na kanda ya Pwani ndio kitovu cha hizo kanda zote. Sasa kuna vitu nimeviona vimenifanya mpaka niwanie nafasi hii. Kwanza nimeona kuna ulazima wa kuongeza nguvu za kuunganisha wanachama. Kuunganisha wanachama, kukipenda chama chao, kuheshimiana ndani ya chama, lakini kukiunganisha chama kuwe na hamasa kubwa ya chama, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa ambao una mapungufu mengi sana na uchaguzi mkuu wa mwakani. Lakini pia nimeona mimi by profession nimesomea pia management, nimesoma business administration, lakini pia ni mwanahabari. Kwa hiyo kwa tunu yangu ya kuwa mtu wa utawala, nimeona talent yangu sasa ni muda mwafaka kukisaidia chama changu kupitia taaluma ambayo nimesomea. Vyama vingi huwa vinaanzisha kozi mbalimbali za kuwapa mafunzo ya uongozi vijana wao, wanachama wao, lakini mimi sasa nimejifunza mimi mwenyewe kwa gharama zangu, nina degree, nimeona sasa ni muda sahihi wa kuongeza kukitumikia chama changu na kutoa ule uwezo ambao ninao. Kwa hiyo vitu ambavyo nitataka kuvisimamia, kwanza kuunganisha wanachama, pili kuprovide leadership, kiongozi ambaye anaweza akakomandi watu, wanaweza wakamuelewa, anaweza akawa na ushawishi kwa jamii yake anayoiongoza. Nimeona nazo hizo sifa na nimeona ni muda sahihi sasa wa mimi kugombea.
Kwa majina naitwa Baraka Musa. Nimetokea mkoa wa Pwani na ni mkazi wa Kisarawe, na nilishapata fursa kadhaa kwenye chama kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Kisarawe. Kwa wale ambao wananifahamu itakuwa sio sura mpya. Lakini pia kwa sasa ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kwenye mkoa wangu, mkoa wa Pwani, na tunaenda kwenye uchaguzi, na kwa bahati nzuri nimetoa fursa kwa wengine. Mimi sitagombea tena nafasi ile ya wenyekiti wa chama changu kwenye mkoa wangu wa Pwani. Badala yake nimeona nina mchango kutoa kwenye ngazi ya kanda kwa nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama. Nimeonelea kutoa mchango wangu. Mimi ni mtoto wa chama, sijawahi kushiriki kwenye chama kingine chochote. Maisha yangu yako ndani ya Chadema na tunaamini kwenye nguzo nne. Moja, tunaamini kwenye uhuru. Nimeutumia uhuru wangu kwa mujibu wa katiba ya Chadema. Lakini pili, tunaamini kwenye haki. Hii ni haki yangu pia. Lakini tatu, tunaamini kwenye demokrasia na Chadema ni chama cha kidemokrasia. Sasa tuonyeshe umma ile demokrasia yetu, na ndio maana nimechukua fomu kutimiza wajibu wangu. Na jambo la mwisho la nne, maendeleo. Na haya ndio maendeleo yenyewe. Nimetoka kuanzia ngazi ya chini, nilikuwa huko, nimepanda Bavicha, nimeenda mkoa. Sasa maendeleo ndio haya, tunapanda kwenye ngazi nyingine.